Imeelezwa kuwa ni jukumu la kila mtu kuombea nchi amani, kwani ustawi na maendeleo ya wananchi na taifa hayawezi kuwepo ikiwa hakuna amani. Mwanahabari wetu Edvesta Tarimo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika kusanyiko la maombi ya kuombea dunia yaliyofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika kusanyiko hilo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson ametaka umoja huo utumike kuombea amani ya taifa.
Kwa hivyo nikuombe ndugu yangu uliyeko hapa, tumemwomba Mungu kwa pamoja, lakini tuchukue jukumu hili hasa katika mwaka huu kuombea amani ya nchi yetu. Nchi yetu ikae salama. Lakini kwa kuwa ni maombi ya kidunia, basi tuombee na majirani zetu. Mungu awakumbuke.
Awali akitoa neno la Mungu katika kusanyiko hilo la Umoja wa Wanawake wa Kristo, Askofu Gabriel Magwege wa Kanisa la Mennonite Tanzania amesema mwanamke anayo sifa inayomtambulisha tofauti na kiumbe kingine chochote katika uumbaji wake.
Mwanamke amepewa, anaweza akajenga, anaweza akabomoa, anaweza akaijenga familia, anaweza akaibomoa familia. Mwanamke anaweza akalijenga kanisa ama anaweza kulibomoa kanisa. Mwanamke amepewa uwezo. Uwezo huo ni ajabu sana. Anaweza kujenga watoto, anaweza akabomoa watoto.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Makarda Tanzania Stella Rwegasira amesema lengo la kusanyiko hilo ni kuomba na kukutana pamoja kila mwaka katika kuwalea vijana wa kike na kiume.
Ambao tunatamani kuwajenga waweze kuwa vijana wa kutegemewa na kujitegemea, vijana wenye kujitambua na wenye kumjua Mungu, wasiathiriwe na utandawazi, bali waweze kutumia vizuri utandawazi wa mabadiliko ya teknolojia kuleta matokeo chanya.
Naye Askofu Alexi Malasusa kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT amesema mbali na kuomba amani, ametaka jamii kwa ujumla kuomba kwa ajili ya hali ya hewa kwani hali sio nzuri.
Kuomba kwa ajili ya hali ya hewa. Mwaka huu tumeona jua lisilokuwa la kawaida na joto lisilokuwa la kawaida. Tuombe, na tumesikia tetesi hata hofu ya kukosekana kwa maji. Tuombe wana Dar es Salaam na sisi wote wa mikoa hii ya Pwani, ili Mungu alete mvua, lakini mvua isiyokuwa na madhara.
Spika wa Bunge Tulia Ackson amewataka Watanzania kujitokeza katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kupiga kura pamoja na uchaguzi utakaofanyika Oktoba 2025.
Nia ya uchaguzi, demokrasia ni moja. Lakini la pili ni kwamba sisi wanadamu tuweze kuongozwa kwenda kwenye mafanikio, kwenye ustawi. Kwa hivyo uchaguzi ni wa muhimu. Na ndio maana maombi yako wewe kama mwanamke ni ya muhimu sana, ili nchi yetu ipate viongozi bora watakao kufanya wewe ustawi.
Kusanyiko hilo la kuombea amani duniani limeandaliwa na Umoja wa Wanawake Makanisa ya Kikristo Dar es Salaam na kujumuisha zaidi ya makanisa 15 ya jijini Dar es Salaam. Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.